Ni katika kongamano la 17 la mataifa 10 yaliyo kwenye bonde la mto Nile ambapo imebuka kuwa mazungumzo kuhusu matumizi ya maji ya mto Nile yamekuwa yakiendelea tangu mwaka 1999 na sasa mkataba mpya wa makubaliano upo katika kipindi cha lala salama. Mkataba huo utatoa nafasi murwa kwa mataifa husika kutumia maji ya mto Nile kwa njia ya usawa. Kongamano hilo aidha liangazia pakubwa changamoto zinazokabili mto Nile, haswa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na jinsi mataifa wanachama wanavyotakiwa kukabiliana nazo.
We also recognize that more than 500 million citizens in the Nile Basin countries are in need to achieve sustainable socio-economic development and to improve their livelihood.
The Nile Basin is home to world-class environmental assets, the River Nile, the longest river in the world, Lake Victoria, the second largest freshwater lake in the world, and the Sudd wetlands in South Sudan.
Waziri wa Maji Alice Wahome amesema kuwa kama njia moja ya matumizi ya rasilimali za bonde la mto Nile na Ziwa Victoria, Kenya na Uganda zinajenga bwawa kubwa litakalofaidi maelfu ya wananchi wa mataifa hayo mawili.
We have interconnecting infrastructure projects also. We have water resource management projects in Kisumu and Uganda. These projects, we fundraise the monies together.
Dan Kaburu, K24, Nairobi.